Habari za wakati huu, karibu katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Dawati leo hii linaendelea kuperuzi miaka 3 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Leo tukiangazia sekta ya miundombinu hususan barabara na madaraja katika jiji la Dar es Salaam ambalo ni taswira ya nchi ya Tanzania. Jina langu ni Brown Juma. Karibu. Tangu kuingia kwake madarakani, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia imetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika jiji la Dar es Salaam ikihusisha ujenzi wa miundombinu mipya lakini pia miradi ya ukarabati na uboreshaji wa miundombinu iliyopo. Lengo ni kuifungua zaidi, kuibadili taswira ya jiji na kurahisisha maisha ya wakazi wa Dar es Salaam.
Miradi iko mingi kwa maana ya kwamba tuna miradi ambayo ya maendeleo, tuna miradi ya matengenezo na tunayo miradi pia ya preventive. Katika miradi ambayo mingi tunayo, japo nitajikita zaidi kwenye miradi kama 11 namna hii. Moja ya miradi ni miradi hii ambayo tunaiona ni miradi ya mwendokasi ambayo tunaifanya katika awamu tofauti tofauti wakiwa na wakandarasi tofauti tofauti. Tuna BRT2, tuna BRT3, BRT4 ambayo ni miradi mingine inaendelea na ikiwa katika hatua tofauti tofauti. Tunayo miradi ya upanuzi wa barabara sehemu zingine kwa ajili ya kuepuka misongamano. Tunayo miradi kwa ajili ya wahandisi washauri kwa ajili ya lengo la kuja kupitisha barabara za lami, na sehemu hizi nitazitaja. Moja ya sehemu hizo tuna miradi ambayo kwa ajili ya wahandisi washauri wanaofanya kazi kwa tunaita outer ring roads, barabara za nje za mkoa wa Dar es Salaam. Barabara hizi zitapita maeneo ya Bunju, Mpiji, zitaenda Kifuru, zitakwenda mpaka Mbagala rangi tatu, hatimaye zitafika mpaka Kigamboni. Zipo miradi ya barabara ambayo tunaita ni middle rings, zitapita katikati, ambayo nayo inaanzia Afrika sana, itaenda kutokea sehemu za kutana na makutano ya barabara ya Morogoro, zitaenda mpaka Mbagala. Ni sehemu za kati kwa ajili ya kuepusha na kupunguza misongamano ya barabara. Tunao miradi mingine, tunahitaji jiji letu la Dar es Salaam liwe safi na lipendeze. Tunayo miradi ambayo tutaifanya kwa ajili ya kupendezesha jiji la Dar es Salaam, miradi ya kutengeneza car parking za kisasa. Tunayo miradi ya kuhakikisha tunapata maegesho ya malori kwa ajili ya kuepusha misongamano. Pamoja na miradi hiyo mingine, tunayo pia miradi ambayo imeshakamilika. Tunayo miradi inayoendelea. Katika miradi 11 niliyoitaja ya mwanzo, tunayo miradi ambayo ni 8 ni miradi mikubwa. Kuna miradi mitatu ambayo inakwenda kwa ajili ya kuboresha maeneo yetu. Tunayo miradi ambayo itafafanuliwa na wenzangu pia. Tunayo miradi ambayo iliyokwisha kukamilika. Mfano, daraja la Tanzanite limekamilika. Ipo miradi ya BRT2 ambayo imekamilika na miradi mingine hii BRT3 ambayo hata hapa tupo BRT3 inaendelea. Tunayo miradi ambayo ni ya uanzilishi wa ujenzi kwa kiwango cha lami kwa barabara mpya. Tukienda Kigamboni tuna mradi wa kutoka mradi wa Kimbiju na kilomita 41 ambao tayari mkandarasi ameshapatikana na mradi unaenda kuanza mara moja. Tunayo miradi ya ndani ambayo imekuwa ni kilio cha wananchi, barabara kama za Kimara Bonyokwa ambazo tayari mkandarasi naye yuko site na ameanza hatua za awali kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami. Tunayo upanuzi wa barabara kutoka Ubungo kwenda Kimara ili nazo ziongezeke njia zikakutane na njia zingine kuanzia Kimara kwenda Kiluvya, basi kuepuka msongamano.
Msongamano wa magari hususan malori yanayoingia na kutoka katika jiji la Dar es Salaam nalo limemulikwa katika miaka hii mitatu ya Rais Samia, ambapo wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Dar es Salaam umejizatiti kuondoa changamoto hiyo kwa kujenga maegesho ya kisasa eneo la Kiluvya mkoani Pwani, maegesho ambayo yatasaidia kudhibiti idadi ya malori yanayoingia na kuegeshwa ovyo katika barabara mbalimbali za jiji, hivyo kupunguza msongamano.
Msongamano mkubwa wa malori, idadi ya malori imekuwa ikiongezeka hapa Dar es Salaam kutoka nchi jirani, kwa maana ya nchi zingine wameona ni sehemu sahihi kuweza kutumia uwekezaji wetu kwa kuangalia usalama wa mali zao kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam. Hivyo basi kumekuwa kuna ongezeko wa malori ni mengi sana.
Lakini kupitia serikali hii ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuangalia hawa watu wa malori mjini wamekuwa wakileta msongamano mkubwa na sehemu za kupaki wakipaki kiholela. Hivyo basi kwa serikali hii sikivu imeweza kutuonesha na kulifanyia kazi swala la kujenga parking ambayo tunaijenga kule Kiluvya ni kilomita 19 kutokea maeneo ya Ubungo, lakini ni parking ambayo itakuwa ni ya kisasa, inaweza kachukua malori zaidi ya 500. Lakini kwa awamu ya kwanza tunaanza na parking ya malori 200 na kuendelea, na imeshaanza kama mtakavyoona jinsi ilivyo katika hatua za matengenezo ya awali. Lakini pia itasaidia kutoa fursa za ajira, kwa sababu kuna watu ambao watafanya biashara maeneo yale, ambapo kuna mama ntilie watauza vyakula, kuna wale ambao watakuwa na sehemu za kulala nyumba ya wageni, lakini pia hata chachu ya kukua kwa mji wa Kiluvya itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu ikishakamilika yote hiyo kutakuwa kuna zaidi ya watu 1000 watakuwa wanalala pale kwa siku. Sasa hivyo basi ni sehemu ya maendeleo, lakini pia ni sehemu ambayo itasaidia kupunguza msongamano wa malori mjini na hivyo kuweza kusaidia barabara zetu kuweza kuimarika, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunaona malori yanapaki kwenye kingo za barabara, yani shoulder, ambazo zinakuwa zinaharibu barabara zetu na hivyo kupelekea matengenezo kuwa makubwa sana. Kwa hiyo kwa kuelekea hilo, tukaja na wazo la kusema tupeleke kule tujenge parking ambayo itakuwa ni ya kisasa, inakuwa ina usalama wa kutosha, itakuwa ina mabafu, ina vyoo, ina taa za kutosha, na hivyo hata wale ndugu zetu wanaotoka nchi za nje watakuwa wakifika hilo eneo watakuwa ni salama kabisa, na Tanzania itaendelea kung'aa zaidi na zaidi.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Nao wananchi wa jiji hili ambao ndio walengwa wakubwa wa miradi hii wanaeleza faida ambazo wanapata kwa miradi hii kutekelezwa katika maeneo yao.
Uwepo wa mradi huu umetusaidia sisi vijana, kwanza tumepata ajira, tumeneemeka na mradi huu. Uwepo wa mradi huu umetusaidia sisi kupata ajira. Tumeweza kunufaika na mradi huu wa Mama Samia kwa sababu tunajipatia kipato. Pia tunapenda kumpongeza Mama Samia kwa kazi anayoifanya. Mradi huu kweli una kasi, unaenda kwa kasi ya hali ya juu. Hatuna mambo mengi sana ya kuzungumza tofauti na hayo.
Uwepo wa huu mradi unatusaidia vitu vingi sana kwa hapa Dar es Salaam. Itatupunguzia foleni za barabarani, msongamano wa magari, sababu unaweza ukatoka nyumbani saa 1 kazini ukafika saa 3 kutokana na foleni za barabarani. Lakini kwa sasa hivi kutokana na huu mradi foleni zitakuwa adimu sana, kwa sababu mradi ni barabara ambazo ni pana na zinapitika vizuri tofauti na mwanzo. Tamshukuru sana Mama Samia Suluhu kwa kutuletea huu mradi.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo, tafadhali tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, X na YouTube. Tunapatikana kama Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.